الله والرسول والصحابة يا عبد الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Watukufu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, ndugu zangu katika iman, hivi sasa tumefikia nusu ya mwezi wa Shaaban, kwa maana umebakia nusu ili kupokea mwezi wa Ramadhani. Na siku ya leo ya mwezi wa Shaaban, kwa maana nisfu Shaaban, nusu ya mwezi wa Shaaban, kuna itikadi ambayo imejengwa katika vichwa vya baadhi ya watu wakiitakidi ya kwamba usiku wa siku ya mwezi 15 Shaaban ndiyo usiku wa Lailatul Qadr, na wameyategemea haya kwa kutegemea tafsiri iliyokuja katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah aliposema katika aya nambari 3 mpaka nambari 4 ya sura Ad-Dukhan, Allah tabaraka wa taala anasema inna anzalnahu fi laylatin mubarakah inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna anzalnahu fi laylatin mubarakah, hakika yetu sisi ndiyo tumeiteremsha hiyo Qur'an fi lailatin mubarakatin, katika usiku uliobarikiwa. Inna kunna mundhirin, hakika yetu sisi tumekuwa ni waonyaji. Fiha, Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya usiku huo, yufraku kullu amrin hakim, hupambanuliwa kila jambo ambalo lilohukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, katika usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha ndani ya usiku huo Qur'an. Faqad ruwiya an Ikrima rahimahullah, pamepokewa kutoka kwa Ikrima rahimahullah annahu qala fi tafsirihi, kwamba yeye amesema katika tafsiri yake aya hiyo, anna hadhihi al-laila hiya lailatu an-nisfi min Sha'ban yubramu fiha amru sana. Anasema kwamba usiku huu aliyoutaja Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika tumeiteremsha hiyo Qur'an katika usiku uliobarikiwa. Akasema usiku huo ni usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban, na ndio usiku ambao yubramu fiha amru sana, hupambanuliwa ndani yake mambo ya mwaka mzima. Kwa hiyo baadhi ya watu wameichukua tafsiri hii ya Ikrima ambayo inakwenda kinyume na tafsiri ambayo wamekwenda nayo jumhur ahli al-ilm min al-mufassirin. Yaqulu al-imam Abu al-Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah, anasema al-imam Abu al-Fida Ismail ibn Umar ibn Kathir Allah amrehemu, fi tafsiri qawlihi ta'ala, katika tafsiri ya kauli yake Allah tabaraka wa taala aliposema inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin inna kunna mundhirin fiha yufraku kullu amrin hakim. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema hakika yetu sisi tumeiteremsha hiyo Qur'an fi lailatin mubarakah, katika usiku uliobarikiwa, inna kunna mundhirin, hakika yetu sisi tumekuwa ni waonyaji. Fiha yufraku kullu amrin hakim, ndani ya usiku huo yani hupambanuliwa kila jambo ambalo limehukumiwa na Allah subhanahu. Anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, yaqulu ta'ala mukhbiran min al-Qur'an al-azim, anasema Allah mtukufu akiwa anatolea habari kutoka kwenye Qur'ani tukufu, annahu anzalahu fi lailatin mubarakah, kwamba yeye Allah ameiteremsha Qur'an katika usiku uliobarikiwa, wa hiya lailatul qadr, na huo ni usiku wa lailatul qadr, kama qala azza wa jal, kama alivyosema Allah azza wa jal, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Allah anasema hakika tumeiteremsha hiyo Qur'an katika usiku wenye cheo, katika usiku wa Lailatul Qadr. Wa kana dhalika fi shahri Ramadan, na jambo hilo la kuteremshwa Qur'an likawa katika mwezi wa Ramadhan, kama qala tabaraka wa taala, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ndiyo mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an. Kwa hiyo Qur'an imeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhan, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ameiteremsha fi lailatin mubarakah, katika usiku uliobarikiwa, usiku ambao fiha yufraku kullu amrin hakim, ndani yake hupambanuliwa kila jambo lililohukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, nimeiteremsha katika usiku wa Lailatul Qadr. Kwa bila shaka Lailatul Qadr ipo katika mwezi wa Ramadhani na wala haipo katika muntasafi Shaaban, haipo katikati ya mwezi wa Shaaban. Idhan falilulama almufassirin, wanawachuoni wa tafsiri, fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fi lailatin mubaraka, kwamba ameiteremsha Qur'ani katika usiku uliobarikiwa. Ahlul ilmi almufassirin wana kauli mbili katika aya hii. Kauli ya kwanza wanasema annaha lailatul qadr, kwamba huo ulikuwa ni usiku wa Lailatul Qadr, wa huwa kaulu aljumhur, nayo ndiyo kauli ya jumhuri ya wanawachuoni. Na kauli ya pili wanasema annaha lailatun nisfi min Sha'ban, wanasema ni usiku wa nusu ya mwezi wa Sha'ban, kwa maana mwezi 15 Sha'ban. Wa huwa kaulu Ikrima ibn Abdullah al-Barbari al-Madani maula Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu. Na hiyo ni kauli ya Ikrima ibn Abdullah al-Barbari al-Madani rahmatullahi ta'ala alayhi, ambaye ni maula Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, alikuwa ni mtumishi wa Abdullah ibn Abbas, radhi za Allah juu yake.
Kwa warajih wallahu a'lam, na kauli yenye nguvu katika kauli mbili hizi, ma dhahaba ilayhi jumhurul ulama, ni kauli ambayo wamekwenda nayo jumhuri ya wanawachuoni, min anna hadhihi al-lailati al-mubaraka hiya lailatul qadr, kwamba usiku huo uliobarikiwa ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha hiyo Qur'an ni usiku wa Lailatul Qadr, la lailatan nisfi min Sha'ban, na sio usiku wa nusu ya mwezi wa Sha'ban. Kwa nini? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu aliyetukuka, ajmalaha fi qawlihi, ameitaja kwa ujumla, ameutaja kwa ujumla usiku huo katika kauli yake aliposema fi lailatin mubaraka, kwa maana inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika yetu sisi tumeiteremsha hiyo Qur'an katika usiku uliobarikiwa. Allah hakubainisha ni usiku uliobarikiwa usiku gani, lakini wabayanaha fi surati al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala akaubainisha usiku huo katika suratul Baqara aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, mwezi wa Ramadhan ndiyo mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an. Wa biqaulihi ta'ala, na pia kwa kauli yake nyingine Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika yetu sisi tumeiteremsha hiyo Qur'an katika usiku wa Lailatul Qadr. Idhan faman qala innaha lailatun nisfi min Sha'ban, yoyote atakayesema kwamba hiyo Qur'ani iliteremshwa katika usiku wa nusu ya Sha'ban na huo ndio usiku wa Lailatul Qadr, kama ruya an Ikrima, kama ilivyopokewa kutoka kwa Ikrima, faqad akhta, mtu huyo atakuwa amekosea. Fa inna nass alquran, kwa sababu dalili ya Qur'an imekuja kutaja fi Ramadhan kwamba jambo hilo limetokea katika mwezi wa Ramadhan. Ayuha almu'minuna ibadallah, ndugu zangu katika imani, baada ya baadhi ya watu kuitakidi kwamba hii Qur'ani iliteremshwa katika usiku huu, kwa maana usiku wa Lailat nisfi min Sha'ban ambayo ndio usiku wa Lailatul Qadr, basi wakaanza baadhi ya watu kuhuisha usiku huu kwa kufanya ibada mbalimbali na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo hili halijaanza leo, ni jambo ambalo limeanza tokea wakati wa at-tabi'in, kama anavyoeleza al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi fi Lataif al-Ma'arif fima limawasim al-'am min al-wadha'if. Anasema al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah katika kitabu chake Lataif al-Ma'arif, anasema wa lailatu an-nisfi min Sha'ban, na usiku wa nusu ya mwezi wa Sha'ban, kana tabi'una min ahli Sham, walikuwa matabiina katika watu wa Sham, ka Khalid ibn Ma'dan, akawataja kwa majina kama vile Khalid ibn Ma'dan wa Makhul, na kama vile Makhul wa Luqman ibn Amir, kadhalika na Luqman ibn Amir wa ghairihim, na wengineo. Yu'azzimunaha, walikuwa wakiuadhimisha usiku huo. Wayajtahiduna fiha fil ibadat, na walikuwa wakijitahidi katika usiku huo kufanya ibada mbalimbali. Wa anhum, na kutoka kwa hao matabi'in, akhadha an-nasu fadlaha wa ta'dhimaha, watu wakachukua ubora wa usiku huo na wakachukua fadhila za usiku huo kutoka kwa hao baadhi ya matabi'in ambao walikuwa wakiuadhimisha usiku huo, kadhalika vile vile walikuwa wakiutukuza. Waqad qila innahum ballaghahum fi dhalika au balaghahum fi dhalika atharu israiliya, na jambo ambalo lililofanya kufikia kutekeleza hayo ya kuadhimisha usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban na kufanya ibada mbalimbali ndani ya usiku huo, Ni kwa sababu ya hadithi walizozipokea kutoka kwa Bani Israili. Kwa falamma ishtahara dhalik, jambo hilo lilipokuwa mashuhuri, falamma ishtahara dhalika anhum, anasema al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, jambo hilo lilipokuwa mashuhuri kutoka kwao fil buldan, katika miji mbalimbali watu wakawa wanafanya sasa, wanauhuisha usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban kwa sababu ya yale ambayo wameyapokea kutoka kwa hawa baadhi ya matabiini. Ikhtalafa an-nasu fi dhalik, watu wakaanza kukhtilafiana katika jambo hilo. Je, pamesuniwa kuhuisha usiku wa mwezi 15 katika mwezi wa Shaaban au hapakusuniwa? Watu wakaanza kutofautiana. Faminhum man qabilahu, anasema al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, wako waliolikubali jambo hilo, wawafaqahum ala ta'dhimiha, na wakawafiki wale matabi'in katika wale baadhi ya matabi'in katika kuadhimisha kwake. Akasema minhum ta'ifatun min ubadi al-Basra wa ghairihim, wakiwemo katika hao katika watu wakifanya ibada sawa sawa katika watu wa Basra na wasiokuwa hao. Wa ankara dhalika aktharu ulama, na wakaja wakalipinga jambo hilo wengi katika maulama, aktharu ulama al-Hijaz, wengi katika maulama wa Hijaz, minhum Ata ibn Abi Rabah, akiwemo Ata ibn Abi Rabah wa ibn Abi Mulaika, na akiwemo ibn Abi Mulaika. ونقله عبد الرحمن بن زيد بن أسلم عن فقهاء أهل المدينة. كذلك pia akalinukuu jambo hilo Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam kutoka kwa wanawachuoni wa Madina, kwa wanawachuoni wa watu wa Madina. Wa huwa qawlu ashabi Malik, na hiyo ndio kauli ya watu wa Malik wa ghairihim, na wengineo. Waqalu, na wakasema dhalika kulluhu bid'ah, mambo hayo yote ni katika uzushi, kwa maana watu kuadhimisha usiku wa mwezi 15 katika mwezi wa Shaaban ni jambo ambalo halikupokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wala kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ashabu Malik na wanawachuoni katika ulama al-Hijaz akiwemo Ata ibn Abi Rabah na Ibn Abi Mulaika, wote wakaona kwamba jambo hilo ni katika bid'a, ni katika mambo ya uzushi yaliyozuliwa. Ma anzala Allahu biha min sultan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ni'mati al-islam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi hadana wa sharaha sudurana bil iman, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ رسالة ربه أتم البلاغ وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu katika imani, cha ajabu yawezekana leo baadhi ya watu wakawa wameamka na funga ya kufunga nisfu Shaaban na wakiitakidi kwamba ni siku ambayo ndani yake kuna fadhila, lakini tunawaambia kwamba kwanza katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna funga hiyo inayoitwa kuwa ni funga mahsusi katika nusu ya Shaaban, kwa sababu funga zote zimepokelewa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Funga ya yaumu Arafa zimekuja hadithi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Funga ya yaumu Ashura zimekuja hadithi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Funga ya ayyamul bid zimekuja hadithi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Funga ya masiku meupe, funga ya sita min Shawwal imekuja hadithi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Kadhalika funga ya siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi Imekuja hadithi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, lakini haijaja hadithi yoyote iliyokuwa sahihi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam kwamba aliwaamrisha watu wafunge au yeye alifunga katika mwezi 15 katika mwezi wa Shaaban au masahaba walifanya hivyo. Jambo hilo halikupokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, imekatazwa katika sheria kuihusisha siku ya Ijumaa na ibada yoyote maalum kama vile sala maalumu wala funga maalumu, ikawa mtu haifanyi isipokuwa katika usiku wa kuamkia Ijumaa. Jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza swala yoyote kusaliwa iliyokuwa maalum kuamkia usiku wa Ijumaa, au kufunga, kuihusisha funga yoyote katika usiku wa Ijumaa, yani siku ya kuamkia Ijumaa. Na haya yamekuja katika vitabu sahihi ambavyo sote tunakubaliana kwamba hadithi zilizokuwemo kwenye vitabu hivyo hakuna hadithi iliyokuwa dhaifu. Imekuja hadithi inda al-Imam Muslim fi sahihi, katika kitabu cha al-Imam Muslim, sahihi Muslim, min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, wa hadithi yale ambayo amepokea sahaba Abi Hurairah radhi za Allah juu yake, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la takhussu lailatal jum'ati, msiuhusishe usiku wa Ijumaa biqiyamin, kwa kusimama usiku kwa kuswali swala maalum, min baini layali, katika baina ya usiku. Yani msihusishe usiku wa Ijumaa kwa kuswali qiyamu layli, yani swala ya usiku iliyokuwa maalumu, min baini layali, katika baina ya usiku. Kwa maana ukaufanya usiku wa Ijumaa ni hasa, una swala yako maalumu unaiswali katika usiku wa kuamkia Ijumaa tu. Hilo jambo amelikataza Mtume alayhi salatu wasalam. Kama unaswali qiyamu layli chako kwa siku zote, waendelea kuswali kwa siku zote, lakini kwamba kuna qiyamu layli chako special katika usiku wa wiki nzima, wewe unaihusisha Ijumaa tu qiyamu layli hicho, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, anasema la takhussu lailatal jumaa, msiuhusishe usiku wa Ijumaa biqiyamin min baini layali, kwa kusimama kisimamo cha usiku katika baina ya usiku. Wala takhusu yawma aljumaa, wala msihusishe siku ya Ijumaa bisiyamin, kwa kufunga funga yoyote, min baini alayam, katika baina ya michana. Kwa maana wewe usije ukajifanya unafunga yako huifungi isipokuwa siku ya Ijumaa tu. Hilo amelikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuihusisha siku ya Ijumaa na funga maalum. Akasema illa an yakuna fi sawmi yasumuhu ahadukum, isipokuwa iwe ni katika funga anaifunga funga hiyo mmoja wenu. Ikiwa mtu ana utaratibu wa kufunga funga, halafu funga ile ikawafikiana na siku ya Ijumaa, mfano yaumu Arafa ikawafikiana na siku ya Ijumaa, na mtu amekuwa ni kawaida yake kufunga kwa sababu ni funga ambayo imesuniwa na Mtume alayhi salatu wasalam, basi anaruhusiwa kuifunga ndani ya Ijumaa, kwa sababu yeye anakuwa hajafunga kwa kuihusisha Ijumaa, bali anakuwa amefunga ile yaumu Arafa. Au vile vile akafunga pengine yaumu Ashura ikawa imeangukia katika siku ya Ijumaa, anakuwa yeye hajafunga kwa kuihusisha yaumul Jumaa, bali amefunga kwa kuihusisha ile siku ya Ashura. Au akafunga katika ayyamul bid, katika yale masiku meupe ambayo imeangukia katika siku ya Ijumaa, ambayo ni mwezi 13, 14 na mwezi 15, ikawa imeangukia katika siku ya Ijumaa. Kwa hiyo akafunga yale ayyamul bayd, lakini si kwa kuihusisha yaumul Jumaa, anafunga maalum. Kuihusisha yaumul Jumaa na funga maalumu, jambo hilo amelikataza Mtume alayhi salatu wasalam. Mwisho napenda kufungia hutuba yangu kwa kusema kuwa katika mwezi huu wa Shaaban, katika hii siku ya mwezi 15 katika mwezi wa Shaaban, haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam fadhila yoyote iliyokuwa mahsusi.
Haijathibiti kwa hadithi sahihi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam fadhila yoyote katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ahlul ilm wamelieleza hilo. Haya si maelezo yangu, bali ni maelezo ya ahlul ilm. Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah katika Lataif al-Ma'arif anasema katika kuizungumzia siku ya nusu ya mwezi wa Shaaban, akasema anna qiyama lailati nisfi min Shaaban, kisimamo cha usiku katika nusu ya mwezi wa Shaaban, lam yathbutu fihi shay'un 'an nabi sallallahu alayhi wasallam, hakujathibiti chochote kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na al-Imam al-Hafiz Ibn Rajab al-Hanbali, kwa wale ambao wanasoma vitabu wanamfahamu kwamba huyu ni nani, ni mtu ambaye amezipitia hadithi nyingi. Kwa anasema hakujathibiti chochote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala an ashabihi, wala kutoka kwa masahaba zake Mtume alayhi salatu wasalam. Wa thabata fiha an ta'ifatin min at-tabi'in, isipokuwa jambo hilo limethibiti kutoka kwa kundi miongoni mwa tabi'in, min a'yani fuqaha ahli Sham, katika baadhi ya wanawachuoni katika wanawachuoni wa Sham. Na hao ambao wamelisimamia jambo hilo katika hao wanawachuoni wa Sham katika at-tabi'in, na wao vile vile hawana mategemezi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kutoka kwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo jambo hilo litabakia kuwa hakuna katika siku ya mwezi 15 Shaaban dalili iliyotoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam kwamba kuna mambo yaliyokuwa mahsusi ndani yake. Bal qala al-Imam Abu Shama al-Maqdisi katika kitabu chake Al-Bahith ala Inkar al-Bid'i wal Hawadith, amesema al-Imam Abu Shama al-Maqdisi katika kitabu chake Al-Bahith fi Inkari al-Bid'i wal Hawadith, anasema qala al-Hafiz Abu al-Khattab Ibn Dahiyya rahmatullahi ta'ala alayhi, amesema mwanawachuoni al-Hafidh Abu al-Khattab Ibn Dahiyya anasema fi kitabi ma jaa fi shahri Sha'ban, katika kitabu alichokiita ma jaa fi shahri Sha'ban, yale ambayo yamekuja katika mwezi wa Sha'ban, akasema haya: qala ahlu at-ta'dil wat-tajrih, wamesema wanawachuoni wale wenye kuwaadilisha wapokezi wa hadithi na wenye kuwajeruhi wapokezi wa hadithi, wamesema laisa fi fadli lailati nisfi min Sha'ban hadithun sahihun, hakuna fadla za usiku wa nusu ya mwezi wa Sha'ban hadithi yoyote iliyokuwa sahihi. Hakuna hadithi yoyote iliyokuwa sahihi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo ulichukue hilo ndugu yangu Muislamu, ukiona mtu anakutajia fadhila zozote zilizomo ndani ya nusu ya mwezi wa Shaaban, basi jua kwamba hadithi hizo zote dhaifu, wala usiulize chochote, kwa sababu hao wanaeleza haya ni katika wanawachuoni wa hadithi na wamezifuatilia hizo hadithi na wamezipekua wakagundua kwamba hadithi hizi ni hadithi za kutunga, si maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ولاة أمورنا، واجعل بطانتهم بطانة الصالحة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر من نصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.